Leo hii kwenye ICU.
Woo!
Eh bwana, mambo ni mabigi, mambo ni
Mambo mazito. Mabigi sana. Tena umesema mambo mabigi umenikumbusha kwa ukubwa.
nini tena?
Kabla hujaanza kuwaelezea wanazengo. Jamani, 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 maposti ya anti. Maposti ya anti.
AUNTY EZEKIEL na Mose Iyobo kimenuka.
Jamani. Anti shikamoo. Na mwanzoni ungeweza kusema kwamba labda ICU ndo chanzo, lakini sasa sisi tunahoji tu, wao ndo wanaamua kujimaliza kumwagika.
Wanamwagika. Kila mtu ana dukuduku lake, alikuwa na mambo yake, hajui pa kutokea wapi. Tukaenda kumpelekea mic bwana Iyobo.
Na unaambiwa Iyobo waga sio msemaji wala sio mwongeaji, akiongea anamaanisha. Na kwa moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza, nakumbuka alisema kwamba yeye kutwa ndo waga wanamchokonoa, wanamchokoza Kusa pamoja na anti.
Inaona mchokono wa kweli. Na anti.
Jamani, anti alipokuja kujibu baada ya hii interview unayoiona kuruka wiki iliyopita ilikuwa ni kama vile alikuwa anasubiri shughuli ya JP.
Wiki iliyopita ya Juksi ipite. Mama
Jamani, mpaka unamuita mzazi mwenzio kwamba ana shape na ana makalio makubwa kama Nicole.
ana shape.
Na kuna video kaposti hiyo hapo unayoiona hiyo.
Hebu subiri. Kitu naomba niwekee Nicole. Niwekee Nicole hiyo aloposti Mose Iyobo.
Juma.
Sasa ni aloposti Mose Iyobo ni muangalie shape ya Nicole.
Aliposti Mose Iyobo. Jamani, jamani. Alafu kuna maneno makali pia kayatumia pale, sijui nini nini mweusi. Aish.
Najuta mimi. Hivi inakuwaje wazazi mnapokuja kugombana, wapenzi mkipata watoto mnakuja kutoleana maneno mabaya, mnawapa watoto shida.
Jamani. Jamani.
Hivi vitu mitandaoni vinabaki.
Jamani. Hey, mimi nasemaga kila siku hiyo hivyo.
Vitu vinabaki kama mnamalizana mmechokana. Chokaneni kimya kimya.
Heri ya mimi ambaye nikaandika pale you are not my mother, nikamaliza hapo.
Basi
Lakini kwenda kuanza kumkashifu mwenzio maneno mazito, maneno ina maana watoto pia unawajutia.
najuta kuzaa wewe, najuta. Unajutia watoto.
Sasa niambie maana yake hii, maana yake nini jamani?
Maana ile ni baraka. Ile ni baraka kwa Mungu.
Waraka wa anti kusomeka hata hausomeki, na hata ukisema tuuweke hapo itabidi yani kitukuru waekee, lakini jitahidi uzibe maneno makali mengi.
Ziba ziba maneno makali yote, maana hata alikuwa anatoa maneno makali na pasua fyatu fyatu fyatu.
Ame sana sana sana.
Aogopi nini wala nini? Kwa Mose Iyobo.
Na kikubwa ni kwamba pia kuna shutuma amezielekeza kwa Masha, amezielekeza kwa Masha, na nikasema anti akimgusa Masha, maana anti haogopi dudu wala mende, Masha haogopi viwembe wala mende wala dudu.
Ameisha. Anti moja ya sehemu ambayo amemgusa Masha kwa namna moja ama nyingine, anamwambia Iyobo, yani wewe kuna mwanamke mpumbavu ambaye anamuacha mtoto wake aende kwenye nyumba ambayo humo ndani wanauzwa wadada.
Mama. Mama.
Na ukumbuke wadada poa na wakaka poa.
Wanauzwa wadada poa na wakaka. Hapo kuna wakaka poa.
Wakapoa hapo.
Hivi ina maana kweli kuna wakaka poa wanauzwa?
Hamna bwana. Alafu Masha sana kesi ile kule. Kwa hiyo anti kama kamtilia utambi mwenzio ndio maana Masha akakasirika. Kwa hiyo ina maana nataka mimi nifungwe.
Ndio na nakumbuka baada ya Masha kukasirika, kuna clip hii hapa Masha alikuwa anaimba nyimbo ya Khadija Kopa, unaona kabisa ni kwa hisia nyingi sana,
Yaani dongo lile lilikuwa la anti zima zima.
moja kwa moja.
Hey.
Nafanya kazi yangu jamani, anatia hadi huruma maskini, kavua hadi wigi, yani anaona liwalo na liwe.
Baada ya hapo sasa anti kavua wigi kama liwalo na liwe.
Na anti, na Masha alikuwa anamheshimu anti.
Basi vilishi hapo nadhani.
Wewe
Vilishi hapo Masha. Mimi mwenyewe na kilanga changu.
ndio
Nikasema nimpigie Masha simu, nikampigia simu Masha, Masha. Umeamkaje? Walikuwa kumbe hata taarifa hawana. Mimi ndio nimewaambia. Haki ya Mungu.
We usiniambie
Nyinyi mabwana mnalala gani? Huku nchi ishawaka moto. Amkeni mitandaoni mmechafuka, tumechafuka.
mama, mpo kwenye mabango yote ni nyinyi.
Tumefanya nini? Nikamwambia sikiliza. Anti nenda Insta story, mama kawanyonyoa vizuri tu. Basi ndio kuingia Insta story.
Mama
Kiduku usingizi uliwaisha wote. Nikamwambia Masha, nitaenda kumsikia Masha wakati anampigia simu AUNTY EZEKIEL.
wewe alimpigia?
Jamani, alimpigia simu.
Subhanallah,
Alimpigia simu kamanda.
havielezeki mama.
Maneno yaliyotoka hapo. Vumilieni tu kwa sababu Kitukulu, fanya kazi yako, kuwa makini, kwa sababu maneno ambayo yametumika yasisikike hata moja baya.
Kuwa makini Hey.
Kuna watoto wanatazama show.
Na kuna mamlaka husika yani.
Kuna mamlaka husika, yes.
Ila nitaisikiliza baadaye pembeni ikiwa mbichi.
Sikiza tu pembeni.
Mama.
Sasa mbona mnakuki tena mnachambana mnagombana hivi?
Wewe ndo hayakuhusu kabisa.
Alafu mnaniingiza mimi si kwamba naingilia
Tena kaa pembeni. Kaa pembeni, kaa pembeni Masha. Sawa eh? Tena koma, anirekodi afanye chochote anachotaka yeye. Wewe uko unatakaje? Koma, shika adabu yako.
Sawa.
Sitaki unipigie simu. Hebu acha.
Mimi nilichokupigia kitu, mimi nilikuwa nataka nikupigie nisikilize kwanza, sio kwamba unanitukana.
Sitaki.
Mimi mwenyewe matusi ninayo.
Unisikilize hivi.
Kila mtu anajua kugombana.
Tukana.
Haya, mimi mwenyewe naweza.
Tukana sasa.
Mimi nimekupigia wewe kwamba mwenyewe mamako, kwani mimi ndo nakuogopa?
Nini kwenda huko na wewe? Nini? Wewe kajiuze huko.
Unaniingizaje kwenye mambo yako wewe?
Kwenda
Mwenyewe unajiuza, umeenda kujiuza kwa dada kwa hela milioni 3, nani asojua?
wewe.
Yes, yes, yes. Bwana, huyu ndugu yetu huyu.
Watu wanamjua kwa sababu kipindi kinapoisha pale mwisho kuna picha ya Chizi Mapicha inakujaga pale.
Ndio.
Picha zetu afu ya mwisho ya Chizi Mapicha.
Kabisa.
Huyu hapa handsome boy, kijana mdogo wa akili nyingi.
Yes.
Ukisikia Chizi Mapicha anayepiga picha mastaa wote Tanzania.
Kabisa.
Kiboko mwamba huyu hapa.
Kajivalia mwenyewe Ojwang.
Ojwang.
Chizi ni mmoja kati ya maphotographers wakubwa sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo nilishawahi ku appreciate sana ni yule alikuwa mume wa Shilole anaitwa nani? Romy 3D.
Romi 3D.
Mpaka niseme mume wa Shilole.
Unajua kukubali kitu ambacho anakifanya mtu ambaye unafanya naye kazi zinazofanana ni 10 kwa 1.
Alimu appreciate sana huyo Chizi.
Kwa kweli ile ilitufurahisha.
Yes kabisa. Yeah, tunaona una jambo hapa. Tuzo yetu hii.
Tuzo yetu.
Hii ni kutoka wapi?
Kutoka Kenya.
Kutoka Kenya. Aha, okay.
Wewe umeshinda tuzo kutoka Kenya.
Wakusikie sasa, una tuzo kubwa ya Afrika inaitwaje hii? Inaitwa Africa Golden Awards.
Golden
Chizi Mapicha.
Mama. Na imeprintiwa kabisa.
Hii ni best, imeprintiwa afu nzito bana. Ni best nini?
Fashion Photographer of the Year.
Oh, fashion photographer.
Ah, unastahili.
Anastahili.
Unastahili.
Afrika.
Afrika.
Afrika nzima yeye ndo kachukua.
Unastahili sana.
Ulishindanishwa na nani?
Walikuwa wa Nigeria, wa Ethiopia,
We wote
Umechukua
Na Watanzania tulikuwa wawili category.
na nani mwingine?
Kuna mtu anaitwa Maujanja.
Maujanja, tumfahamu Maujanja. Lakini Maujanja hongera kuingia kwenye nominee, ila bingwa tuko naye na tunatamba naye.
Hongera, hongera.
Chizi Mapicha amepiga picha za mastaa wote.
Tunatamba naye. Wote.
Picha zake za mwisho ambazo nadhani nazikumbuka kwa haraka haraka ni za Irene Uwoya.
I know eh.
Nimeziona juzi kapost. Lakini Hamissa Mobetto ndo kabisa humwambii kitu kwa Chizi Mapicha.
Mama, Lulu Diva ndo mtume.
Yeye, yaani Wema Sepetu humwambii kitu kwa Chizi Mapicha.
Hey, umwambie kitu kwa chizi.
Sijui Elizabeth Michael humwambii kitu kwa Chizi Mapicha. Sijui AUNTY EZEKIEL humwambii kitu kwa Chizi
Anakosaje sasa? Anakosaje?
Masha humwambii kitu kwa Chizi Mapicha.
Wanakutana hapa hapa studio.
Hivi waga inakuaje sasa kama hivi sasa hivi hataki kuuliza habari za kimbea. Unawapanguliaga vipi ili wasikutane hapa? Mastaa wengine waga wanakuaga na mabifu na nini. By the way hapa ni studio kwake. Unawapangilia vipi sasa?
Huwa kila mtu anakuja na ratiba yake.
Na ratiba yake eh?
Na maana najua muda huu labda ni ratiba ya mtu fulani, ni mtu fulani.
Ndio. Maskini, very innocent. Una afu
Alafu kitu kinachofanyika na maana mimi siwezi kudeal na vitu vya huku nikavileta huku.
ya wewe hauna umbea, baki humo humo.
Hauna umbea. We tunampaga kazi huyu bwana.
Umbea tuachie sisi.
Muda mwingine hajui lolote maskini ya Mungu, tunamvamia kama hayo ya Yami.
Sana. Kama ya leo ya Yami.
Hajui lolote maskini, macho amemtoka.
I say, hongera sana.
Pole sana. Ndio kazi.
Hongera sana, pole sana lakini hongera sana, hongera sana. Hii ina maana gani kwa kumalizia? Ina maana gani kwako hii tuzo?
Hii ina maana kubwa sana kwangu kwa sababu unajua unapokuwa unafanya kazi alafu unakuta tu watu wanakusifia kwamba unajua unafanya vizuri, lakini unapopata kitu ambacho kinakuachia alama, ina maana kesho na kesho kutwa mimi naweza nikawasimulia hata wajukuu zangu kwamba nilipiga picha 2025 nikawa best fashion photographer of the year Africa.
Ndio. Yes. Ni kweli maskini. Inshallah.
Inshallah.
Yeah.
Ina maana kwamba na
Inawezekana.
Yeah.
inanifungulia vitu vingi, labda kufanya kazi na makampuni na nini. Ina maana ukionyesha kwamba nimefanya hiki kitu mpaka nimeweza kushinda award.
Kabisa. Yes.
Yeah.
Yeah, kabisa. Hongera sana. Neno la kuambia vijana wenzako, especially wale wadogo wanaoingia kwenye hii tasnia ya photography. Wako wengi sana.
Okay.
Lipi la kuambia kuwatia moyo?
Cha kuweza kuambia ni kwamba kazi sio rahisi na sio ngumu. Unatakiwa tu kudedicate muda wao kujifunza na kufanya.
Okay. Sawa sawa. Usiwe mjuaji ila kujishusha.
Na kujishusha.
Huyu mpole.
Mpole sana.
Hongera sana bwana.
Mungu
Asante.
Hongera.
akubariki. Bado naona na kuona mbali kwa sababu neema zako kama zinaendelea kufunguka kwa sababu ya moyo wako, upendo na kuheshimu wale ambao wanakuja kufanya kazi na wewe, wateja wako.
Ndio. Yes. Wateja wake.
Hongera sana.
Sana.
Sisi tuzoee.
Tuzoee.
Tuona usitukimbie.
Kabisa.
Jamani, wala huwaga hatuambii. Sisi tunavamiaga tu kama tunavyovamia majumba mengine. Mpaka muda mwingine unamuona na mind anakasirika, lakini ndio kazi chizi.
Sio shida zetu. Angalia kwenye simu yako muamala wa ICU unasoma muda si mrefu.
Unasoma sasa hivi.
Ukachangamke.
Kwanza una picha zetu eh.
Fanya kama hatari.
Ndio.
Chizi anajua.